Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Okay.
E bwana, pamoja na ishu moja hivi imeweza kutokea bwana huko Marekani ya huyu kwa sasa hivi ni marehemu anaitwa Humphrey, au sio?
Mm. Okay. Yep.
Sasa hii ishu bwana iko hivi. Huyu jamaa Humphrey alikuwa anaendesha gari barabarani.
Okay.
Alikuwa anaendesha gari barabarani. So ni mbongo, ni Mtanzania mwenzetu.
Okay.
Unacheki bwana, alikuwa anaendesha gari barabarani. Sasa kwa bahati mbaya akawa amemgonga jamaa fulani mzungu kwa nyuma, kwa bahati mbaya.
Mm. Maanake na mshikaji alikuwa kwenye gari na huyu kwenye gari kwa kama kawaida zinatokea.
Ajali za barabarani tunasema. Kwa jamaa huyu mbongo mwenzetu huyu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, akamgonga kwa bahati mbaya kwa nyuma yule jamaa gari yake bwana.
Mm.
Jamaa lile lizungu likashuka kwenye gari yake na kumiminia risasi pale pale.
Sasa nyingi sana.
Nyingi sana.
Da, Tanzania.
Unaweza kuona ukatili wa hali ya juu.
Mm?
Alafu jamaa wanakwambia jamaa yule mzungu alikuwa na miaka 19, huyu jamaa na miaka 20.
20. Yep. Kwa maanake tofauti mshikaji ni mdogo yule aliyefanya mauaji.
Lakini anamiliki gari.
You know? Lakini watu wa Marekani hawa, watu ambao wanaishi huko Marekani, bastola ni kama vile unaenda kununua kiwembe Tanzania, yani kwamba kile kiwembe cha shilingi 100 mtu anaenda, ni kawaida kule kumiliki masilaha vitu kama vile.
Na mtu ana roho mbaya sana.
Kwa hiyo sio poa sana.
Jamaa ana roho mbaya sana.
Unajua kupoteza uhai wa mtu wewe by nature, basi wewe kuna kitu ambacho huenda roho yako pia iko hivyo. Unajua, yani mtu kufikia hapo unamuua mwenzio, inakuwa sio poa, haipendezi kabisa, sio poa.
Da.
Mm.
Sasa yule jamaa baada ya kumiminia amekamatwa, yuko mahabusu na inadaiwa dhamana kutoka pale, dhamana ya yule jamaa kutoka pale mahabusu ni dola za Kimarekani sijui laki sijui na nusu, kitu kama hicho, lakini laki na ushe, au sio?
Yep. Mm. Mm. Okay. Sasa. Sawa.
So kitu sasa ambacho kimefanyika ni kwamba huyu Humphrey huyu wazazi wake wameomba azikiwe Tanzania, maanake asafirishwe kutoka kule, lakini sasa kidogo pesa ndio inaleta shida, unaona.
Yeah. Kutoka Marekani kuja changamoto.
Na kitu ambacho kinadaiwa ni dola za Kimarekani 21,629, 21,629, maanake hapa ni kama milioni kama inaelekea 50 50 hivi, au sio?
Okay. Yep.
Sasa kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba huyu wazazi wake, huyu jamaa wazazi wake wameomba aje azikiwe nyumbani Tanzania, lakini sasa kidogo hali ya kiuchumi ilikuwa si shwari, so kukapitishwa na mchango.
Yep. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Na sasa hivi bwana Mange Kimambi hapa, yani mchango wenyewe hela ambayo ilikuwa inatakiwa ni dola 20,000, kama milioni 43 hivi, unaona bwana.
Sawa sawa. Mm.
Sasa Mange Kimambi ameweza kuposti hapa kwamba pesa tayari imeshafika na imepitiliza, na sasa hivi zilizopatikana ni pesa dola za Kimarekani 21,629 na bado unaendelea, unaona bwana.
Sawa sawa. Okay. Mm.
Kwa huyu hapa anasema Mange Kimambi akaja akasema tayari lengo letu limeshatimia. Anasema mbali na hii michango ya GoFundMe pia kuna waliochanga kupitia namba za simu za Tanzania ambazo zimeorodheshwa kwenye hiyo peji ya GoFundMe. Anasema kwamba tujipigie makofi wote tuliotoa chochote. Asante wote kwa kusaidia hii familia. Anasema wana wakati mgumu mno, ila bado unaweza kuchangia kama bado hujachanga. Kumbukia kwamba dumbukia kwenye linki hapo kwenye bio profile yangu na utoe chochote ulichonacho. Anasema ndugu na marafiki wa familia ya marehemu mnaokuja DM na WhatsApp kunipa asante, naombeni mjue kuwa nimesoma message na nimepata ujumbe na ningependa mjue kuwa hamna deni lolote kwangu kama wengi wenu mlivyosema. Hili ni lilikuwa ni jukumu langu kama mama, kama mwana diaspora pia. Anasema maisha ni kusaidiana, leo kwako, kesho kwangu. Mbali na hapo itakuwa haina maana kuwa na platform kubwa kama hii kama sitoitumia kusaidia jamii iliyonizunguka. Poleni sana kwa hilo.
Mm. Mange Kimambi.
Kwamba wameenda kule ndugu zake wanamwambia una deni kubwa ambalo hatutokuja kulilipa, lakini anasema sina deni na nyie kama mnavyosema.
Mm. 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 Kwa maana yep.
Kwa manake katumia platform yake, ni mtu ambaye Mange Kimambi anajitoa sana kwenye mambo ya kijamii. Kwa mambo kama haya anatumia platform yake kuweza kuchangisha watu watoe chochote. Ni kitu kizuri sana na hongereni sana kwa wote ambao wameweza kutoa pesa, kwa sababu kiasi cha pesa kilichokuwa kinahitajika kilikuwa ni kingi sana. Dola 20,000 za ukibadilisha kibongobongo kama una hela kiukweli, hapo ilikuwa ni changamoto sana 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 sana, lakini hongereni sana wote ambao wameweza kuchangia hivyo, na Mungu azidi kuwazidishia zaidi hapo ambao wametoa. Wamefanya vizuri sana kiukweli.
Huyu sasa kwamba dadu na roho nzuri sana, yaani wewe ambaye hakujui anakuona mkorofi, ila mtu mpaka akuchokoze ndo unarudisha mashambulizi. Mungu akuweke na akuzidishie zaidi.
Amin. Azidi kumtunza zaidi, kwa sababu wanakuona wewe ni mkorofi, wewe sio mkorofi. Unasaidia watu, unasaidia, unainua vijana, vitu kama hivyo, unatumia platform yako kuweza kuchangisha, ila mwishoni imepatikana ya kusafirisha ndugu yetu kutoka Marekani kuja Tanzania.
Mwingine sasa kwamba Welo Saidi Mange Kimambi, poleni sana wafiwa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Kwa sasa kwamba bayo yako ni ipi jamani, mbona uandiki? Kwa sasa kwamba na wewe ondoka huku, kwamba na wewe ondoka huko, rudi kwenu, sije kuuawa tukaanza kuchangishana bure.
Na wakaja kumpoteza naye tena, tukaanza kutafuta na dada Mange naye kapata tatizo, tutakuwa tumchangie. Tutachanga tu, si dada wa taifa.
Huyo mwingine sasa kwamba asante sana, pumzika kwa amani handsome. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi leo nimekuelewa sana kuliko siku zote. Ubarikiwe sana sister. Mwingine sasa kwamba Mange akubariki Mungu. Kwa sababu kwamba nimependa your last paragraph. Anasema kwamba Mungu ni mwema. Kwa sababu kwamba Sister Mange unahitaji pongezi. Mwingine sasa kwamba hiyo nchi nishaanza kuiogopa. Kwa sababu kidogo tunamiminiwa risasi. Hawa wanaomiminiwa ni Waafrika sana eti.
Hapo ndo wabongo, watu weusi yani. Sasa unajua zile hata kipindi kile mshikaji ambaye alipigwa risasi na maskari, alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo changamoto sana.
Wanasema alitengenezewa sanamu lake sijui ndani ya muda mfupi tu akakuta ile sanamu imeshachafuliwa.
Imeshabomolewa.
Wamemwagia majitu.
Okay. Unaona roho mbaya hizo. Yaani wanachukua kama vile ni mtu fulani ambaye inakuwa sio poa.
Marangi rangi yani wamemwagia.
Watu weusi huko bana wanaishi tu, lakini sio sehemu sahihi yani. Kwa sasa kama sio wa kule hauna haki yani. Kwa hiyo mshikaji yani ujisikia tu yani, unajua kujisikia tu mtoa tu risasi unampiga mtu. Hatari sana ise. Hata sema kama tu yajenge tuongee, mwanangu, mbona ufanye mwanangu basi tutakulipa basi nitakutengenezea gari lako. Ise, hatari mno. Mtu anachukua action pale pale.
Pigo risasi. Wasa kwamba Mange hongera sana kwa kufanikisha, ubarikiwe sana kwa kuwa mfano mwema. Wasa kwamba ubarikiwe, amen, alazwe salama kijana wetu wa Tanzania. Umejasa kwamba hongera sana dada wa taifa, ubarikiwe na Bwana. Kwa sasa kwamba mbona ile clip umefuta? Kwa sasa kwamba hongera sana Mange Kimambi. Sasa kwamba we mama, Allah atakulipa kwa kitu ambacho umekifanya. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki Mange Kimambi, una roho ya kipekee sana.
Ishi.
So hizo jamani ni baadhi ya comment za watu na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.